Shughuli imetamatika uwanja wa Benjamin Mkapa, TP Mazembe wakiwa uwanja wao nyumbani wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Esperance de Tunis kutoka nchini Tunisia. Jana mnyama, leo juzi mnyama, leo ni TP Mazembe. Aliye mbele yangu ni Baby Mary, shabiki wa klabu ya Simba kwenye jezi ya TP Mazembe. Swali linaanzia hapo. Leo umekuja kuisupport TP Mazembe, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu Ahmed Ally alisema nyumbani amemwacha TP Mazembe na Esperance de Tunis walinde nchi.
Sisi kama Watanzania kwanza, kitendo cha Mazembe kuja kucheza nyumbani kwetu wametuheshimisha. Tumeonekana kitaifa kwamba tuna uwanja mzuri, uwanja ambao unafaa kwa mashindano haya ya Super League. Ulifanyika ufunguzi, lakini umekuwa ni mwendelezo. Nafikiri ni robo finali ya pili leo. Kwa hiyo kama sisi mashabiki na wanachama wa Simba, semaji letu alisema huku Tanzania mechi iliachwa ni moja tu. Mechi zingine zote zilizoko huko ni away. Lakini katika mechi iliyoachwa tukaona na sisi tusimwache nyuma, tumekuja kumsapoti. Lakini pia hata wewe unavyojua Mazembe ni zaidi ya ndugu zetu, Mazembe ni majirani zetu. Na ndio maana unaona leo tumekuja kuwasapoti Mazembe. Wana mara nyingi sana hata vilabu vyetu vingi hapa wanacheza Wakongomani na Wakongomani wote wanatoka Kongo. Mazembe ni timu ya Kongo. Lakini hata juzi rais wao pale Moze, niliona tulivyofunga magoli yetu yale ya Simba alikuwa anashangilia sana. Yaani ule umoja aliotuonyesha yeye, na ndio maana sisi leo tumeonyesha, tumekuja kuwasapoti. Hii mechi ujazo uliokuja kufanyika leo hapa uwanjani ni sawa na zile mechi za Yanga za kimataifa. Yaani ndio Mazembe leo wamejaza staili ile uwanja.
Yaani uwanja umejazwa kwenye level ya Yanga kimataifa.
Yeah, level ya Yanga kimataifa.
Mbona unawazodoa?
Si wazodoi, wewe mwenyewe unajuaga mechi za Yanga siku zote za kimataifa, wakijaza uwanja lazima mapengo fulani yaonekane, lakini watu kidogo wanakuwa wamejitokeza tokeza. Na ndio maana leo unaona mchezo wa Mazembe umeitika, Watanzania wameitika. Yaani kwamba ujazo ule ni sawa na zile mechi za watani zetu zile za kimataifa.
Kuna watu wanasema kwamba juzi ilikuwa ni Simba dhidi ya National Al Ahly, lakini leo wanasema kwamba mashabiki wa Yanga ndio wamekuja kuangalia burudani, ikiwa na maana nyinyi mshazoea, juzi mlikuwepo kwenye sio wageni, kwa sababu juzi mlikuwa nyinyi haiwahusu, leo inaonekana kwenye free wamekuja wao. Ni kweli leo ndio siku ya mashabiki wa Yanga enjoy kuliko kawaida?
Juzi walienjoy kwenye TV. Yani walienjoy, we acha. Yani ile burudani iliyofanyika hapa juzi, kivumbi kiliwaka na kwambia kwanza ule uzinduzi tu, wewe uliwahi kuona wapi ile burudani iliyopigwa ile uzinduzi ule?
Hapana, sijai kuona.
Hakijawahi kutokea. Kwa hiyo walienjoy sana kwenye TV. Alafu kwenye TV unajua unaenjoy kwa sababu ina marudio marudio. Na kesho pia wataenjoy zaidi, wawe active kwenye TV kwa sababu ndo marudio ile tukio letu la nini? La juzi. Lakini pia leo hii wamekuja kuenjoy zaidi kuona uwanja ulivyotengenezwa kwa sababu juzi walikuja baadhi, mbona walikuwa kibao tu. Walotuharibia tiketi zetu wale, kuna wana Simba kibao walikosa tiketi siku zile, unaambiwa sold out, kumbe wenyewe washaminya tiketi. Lakini leo pia wamekuja kuona burudani la Mazembe, lakini pia wamekuja kuona Benjamin Mkapa ambao Simba naye kwenye mfuko wake kidogo imechangia kwenye marekebisho, uwanja unapendeza.
Inataka kuniambia kesho kuna mechi ya Yanga na Azam, inakuwaje tukio la rudiwa kesho? Yaani nyinyi wenzenu wana mechi yao dabi ya Dar es Salaam, dabi ya jiji, alafu nyinyi mnasema mnaweka marudio. Sasa watu wataenda wapi sasa Mary?
Si kama wana Simba kesho ni marudio ya mechi yetu ya juzi, kwa sababu unajua kuna baadhi ya maeneo umeme ulikatika, lakini hata sisi tukiwa live review zile tunakuwa tuzioni. Kwa hiyo kesho nafikiri ndio siku ya kukaa kwenye TV kuangalia yale marudio ya lile ufunguzi ule wa Super League uliofanyika juzi. Kwa hiyo naamini kesho kila mwana Simba akitoka kazini anawasha luninga yake. Azam Sports 3 ile tunaitaka, ile ni kwa ajili yetu sisi. Inatufaa kabisa.
Baby Mary, kuna watu wanasema shughuli imekwisha. Una nini la kuambia?
Bwana, kiukweli shughuli haijaisha. Tuna advantage kubwa kwa sababu tunaweza kushinda goli moja away tukaweza kufuzu. Lakini na sisi kama mashabiki na wanachama wa Simba, target yetu kubwa sio kuishia kwenye kumfunga Al Ahly. Target yetu kubwa ni kuendelea katika hatua inayofuata. Naamini kocha awe atachangisha karata zake vizuri, mistake zilizofanyika hapa, yeye mwenyewe kaona kitu gani kifanyike, after then tukapata matokeo.
Huyo kocha huyo, watu wamesema amalizi Januari tayari thank you ataikutana naye.
Mimi sina uhakika kwa sababu mimi sio mwajiri wake. Kama atakutana na thank you inshallah, lakini akiendelea pia majaliwa. Kikubwa tunachotaka Simba ifanye vizuri, Simba iweze kushinda, achangishe karata zake vizuri. Wachezaji kama kina General Moses Phiri, mechi kama hizi ndio mechi zao za kuweza kutuvusha kwenye hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu nakumbuka hata kwenye makundi msimu uliopita ni mchezaji ambaye alituvusha kwenye ile hatua. Kwa hiyo sasa wanapopata nafasi kama zile wanazitumia vizuri.
Hivi ni dabi ya Dar es Salaam ama dabi ya Kwambiku dabi?
Hiyo ni kwambi kudabi hiyo. Kwanza hii kitu ilikuwa ifanyike Chamazi, lakini baada ya kuona uwanja Simba wamechangia changia umependeza kidogo huu, wakaona na wenyewe waje wafanye jambo lao hapa. Lakini ile sio dabi ya Dar es Salaam, ile dabi ya Chamazi kule kwa Mbiku kule. Yeah.
Lakini unaamini kwamba Azam kesho anaweza akashinda.
Azam kesho anashinda, ana advantage kubwa. Alafu ukiangalia sasa hivi ndo anatukimbiza hapo nyuma yetu. Kwa hiyo wapinzani wetu ni Azam sasa hivi, sio timu nyingine. Kwa hiyo naamini hata kesho atakuja kutukimbiza zaidi kwa sababu sisi tuna mechi takriban tuna mechi mbili tukutane na yani mechi mbili hizo, katika moja tunakutana na Yanga. Sasa sijajua ipi itaanza kati ya Mashujaa au Yanga Africa.
Ya Mashujaa hapo inakuja Yanga.
Ehe, ya Mashujaa afu Yanga. Kwa hiyo nafikiri hata yeye hatakubali kwamba sisi tukae kileleni muda wote. Lazima kesho aongoze ligi, alafu sisi tukija tunamkuta pale. Tunamuondoa, tunaendelea na biashara zetu kama kawaida.
Vivyo, shukrani.
Thank you.
Pendeza.
Poa, asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.